Kwingine kwa mtazamaji ni kwamba miili ya watu wanne waliozama katika Ziwa Naivasha Alhamisi iliyopita sasa imepatikana baada ya miili ya watu wawili kuopolewa mapema leo. Wanne hao walizama majini walipokuwa wakivua samaki baada ya kushambuliwa na viboko. Idadi hii inaongeza visa vya wavuvi wadogo wadogo wanaozama majini. Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Shughuli ya kusaka miili ya watu wawili waliozama katika Ziwa Naivasha ilitamatika mapema hii leo baada ya miili hiyo kuopolewa na waokoaji kutoka serikali ya kaunti ya Nakuru. Kwa familia waliopoteza jamaa zao, ilikuwa ni majonzi chungu nzima. Mary Wangare alisimulia mazungumzo yake ya mwisho na kakake Josephat Kamau aliyefariki maji na mwili wake kupatikana siku mbili baadaye.
Aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua lake.
Jamaa mwingine aliyeopolewa leo alikuwa na machungu ya kumpoteza mwanawe wa miaka 22 alipokuwa akisaka tonge.
Serikali lilieni vijana wetu. Serikali, vijana wetu wakikaa kijijini wanaiba. Vijana wetu wakikuja kujitafutia ni maafa.
Wawili hao walikuwa pamoja na kundi ya wavuvi wadogo 10 waliojitosa majini Alhamisi iliyopita kabla ya janga hili kutukia. Inasemekana kwamba walivamiwa na kundi la viboko saba ambapo wavuvi sita waliweza kuogelea kujiokoa, lakini wanne wakazidiwa na hali. Miili ya ndugu wawili ambao ni Sami na John Apollon iliokolewa jana.
Kuna huzuni kuanzia juzi mpaka wa leo, wajana walipatikana wawili, leo wamepatikana wengine wawili.
Wakazi wametaka serikali kuingilia kati kukabili hali hii, wakisema kuwa vijana wengi wasio na ajira hujitosa kwenye ziwa bila vifaa vya kuingia wala boti, hali ambayo huweka maisha yao hatarini.
Tuangalie suluhisho ya hawa vijana. Hawa vijana wanahangaika juu wakienda kutega huku wanavurugwa, viboko nini nini.
Mashamba ambao vijana walikuwa wanalima saa hii yamejaa maji hapa Kihoto. Hawana solution nyingine, wako na njaa, wanaona tu ni samaki ndio suluhisho.
Miili ya wanne hao imelazwa katika makafani ya Naivasha Level 4. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.